Kwiga Igiswahili ndetse n'Icyongereza? Do you want to learn Kiswahili and English? Unataka kujifunza Kiswahili na Kiingereza? Dukurikire kuri Pan Edutainment. Murakoze cyane.
Habari zenu nyinyi wapenzi wazungumzaji wa lugha tukufu ya Kiswahili sanifu, nyinyi wanafunzi wetu wa Kiswahili, hamjambo? Habari zenu. Kwa ukweli tunawashukuru sana kwa sababu mnatutazama kila wakati, yaani mnafuata masomo yetu kila kukicha, kila siku. Nyinyi wanafunzi mnanufaika zaidi siku hizi kwa sababu tunawaandalia kila kitu ambacho kitawawezesha, masomo ambayo yatawawezesha kujifunza na kujua lugha ya Kiswahili vizuri. Sasa tuanze na somo letu. Somo la leo ni somo zuri sana ambalo ni aina za mavazi. Je, unajua neno mavazi? Reka tujye mu Kinyarwanda. Nabasuhuzaga mbabwira ko mu by'ukuri turi kubategurira byinshi kandi byiza cyane cyane amasomo nyine birumvikana amasomo nubwo n'ubundi tuzazana icyo bita burudani. Burudani nicyo bita entertainment mu Cyongereza, abazi Icyongereza, cyangwa se imyidagaduro mu Kinyarwanda. Rero tuzabizanamo nabyo kubera ko channel yacu ni Pan Edutainment. Ni ukuvuga ngo harimo education, harimo iyo tuvuze education mu Giswahili nicyo bita elimu, hakaba na entertainment. Ubwo channel igizwe n'ibyo bintu bibiri. Entertainment nibyo bita burudani cyangwa se imyidagaduro. Rero ntatinze, nari ndimo mbabwira ko tugiye no kwiga isomo ryiza cyane, isomo mu by'ukuri rijyanye n'ubwoko bw'imyambaro, mavazi. Kuvaa ni ukwambara, kuvaa kwambara, mavazi imyambaro cyangwa se nguo, ha? Nguo, mavazi, aina za mavazi, ubwoko bw'imyambaro cyangwa se aina za nguo. Kama kawaida, tunaenda moja kwa moja kujifunza somo letu la leo ambalo ni somo zuri sana. Usikose kujiunga nasi katika kujifunza somo hili ambalo litakusaidia. Hili somo lina vipande viwili ama sehemu mbili. Kuna sehemu ya kwanza ambayo mtajua aina mbalimbali za mavazi na sehemu ya pili nyingine tutakuja kabisa kujumuisha ama kuongeza kitu fulani kuhusiana na aina za mavazi. Asanteni sana, twende moja kwa moja kwenye somo lenyewe. Aina za mavazi ni hizi sasa. Ubwoko bw'iki bw'imyambaro. Tuna neno hili shati. Shati ni nini? Shati n'ubundi ni shati. Kama nilivyowaambia, nkuko nabibabwiye, Kiswahili ni kama Kinyarwanda kwa sababu kuna baadhi ya msamiati wa Kiswahili ambao ni sawa na ule wa Kinyarwanda. Kubera ko hari amagambo y'Igiswahili ajya kumera nk'ariya y'Ikinyarwanda n'ubundi dusanzwe tuzi mu Kinyarwanda, mu rurimi rwacu kavukire. Sasa unaweza kusema rafiki yangu amenunua shati zuri. Kubera ko tuvuga amashati, ntuzavuge shati nzuri. Tuzabireba nitwiga ibyo bita ngeli za majina. Ngeli za majina mu Kinyarwanda nibyo twita inteko z'amazina. Sasa rafiki yangu amenunua shati zuri. Inshuti yanjye yaguze ishati nziza. Hilo ni neno la kwanza. Hilo ni neno la kwanza. Iryo ni ijambo rya mbere cyangwa se ni msamiati wa kwanza ama ni aina ya kwanza ya mavazi ama ya nguo. Ubu iri jambo noneho niryo duhereyeho rya mbere. Warifashe shati. Twende na suruali. Suruali. Suruali sa u ra u a L O L I. Suruali. Suruali nicyo twita ipantaro mu Kinyarwanda. Suruali. Sipendi, urugero, sipendi suruali pana. Sinkunda ipantaro nini indekuye cyane. Suruali pana, kitu kipana. Kitu kipana ni kitu ambacho ni kikubwa.
Kikubwa, ikintu kinini tukita kitu kipana. Sasa suruali pana ni suruali kubwa, ipantaro nini cyangwa se irekuye umuntu cyane. Sasa msamiati wa kwanza ni shati, msamiati wa pili ni nini? Ni suruali. Tunaenda sasa kuona moja kwa moja sasa msamiati mwingine ama aina nyingine za nini? Za mavazi. Usikose kabisa kuendelea kutazama hii chaneli. Sasa hii ni aina nyingine ya vazi ambayo ni kaptura. Okay? Kaptura, kaptura. Tunasema kaptura, usiseme kabutura. Tunasema kaptura tu. Kaptura. Kaptura ni nini? Ikabutura. Tunasema kaptura. Dada yangu, huu ni mfano, uru ni urugero. Dada yangu amechana kaptura ya mjomba. Dada yangu, mnakumbuka neno dada? Mushiki wawe, tunasema dada yangu. Eh? Sasa amechana kaptura ya mjomba. Unaona hapa? Mushiki wanjye kuchana ni ugushanyaguza cyangwa gushwanyaguza. Cyangwa guca, nibyo bita kuchana. Mushiki wanjye yaciye ikabutura ya marume. Mjomba, mnakumbuka mjomba? Marume. Ni bora kukumbuka kila kitu tulichokisoma. Ni byiza ko muzajya mwibuka buri kimwe cyose twize ili kuwasaidia kujenga maarifa ya Kiswahili na kukumbuka na kujaribu kabisa kujenga mawazo vizuri kugira ngo bibafashe kwibuka byinshi twize mu Giswahili, mumenye ubumenyi ndetse mugerageze no guhuza ibitekerezo, kubera ko iyo wabyibagiwe hari byinshi nyine utakaza ugasanga bibaye ikibazo gikomeye cyane. Sasa neno kaptura zingatieni, muhite mufata noneho iri jambo, hita ufata iri jambo, jaribu kuzingatia hili neno kaptura. Fulana, fulana bitandukanye n'ijambo fulani. Fulani ni nko kuvuga ngo kanaka. Je, umemwona fulani hapa? Ese kanaka ari uwo wabonye hano? Eh? Ah, fulani ananipenda sana. Kanaka arankunda. Iyo utashaka kuvuga umuntu izina rye wivugira fulani gusa, ni nko kuvuga ngo kanaka. Fulani na fulana biratandukanye. Fulana means isengeri. Fulana ina maana ya isengeri. Isengeri tunasema ni fulana, si sawa? Kila mvulana anapaswa kuvaa fulana. Nasikia hapo? Kila mvulana, mvulana mu masano twarabyize. Mvulana twabonye ko ari umwana w'umuhungu. Umuhungu, umusore utarashaka, ushobora kumwita mvulana. Unaweza kusema yule mvulana anapita pale. Yule mvulana ni nampenda sana. Yule mvulana ana nidhamu. Nidhamu ni discipline cyangwa se ikinyabupfura. Uriya mwana w'umuhungu afite ikinyabupfura. Nidhamu, nidhamu, dha. Okay? Kila mvulana anapaswa, buri mwana w'umuhungu cyangwa buri muhungu, buri musore agomba, anapaswa kuvaa fulana. Wenda ukongeraho katika shule hii, muri iri shuri buri musore agomba kwambara isengeri. Cyangwa se buri musore agomba kwambara isengeri. Kila mvulana anapaswa kuvaa fulana, nubwo twakongeraho katika shule hii, ariko ibi biba bishatse kuvuga ngo buri musore agomba kwambara isengeri. Kabuti, neno kabuti hapa, kabuti ni kama koti, kabuti ni koti. Noneho ushobora kuvuga kabuti au ukasema koti. Kwa mfano unaweza kusema tajiri yule ana kabuti lenye. Hapa sasa tutafuta tuseme ana kabuti lenye. Ana kabuti kwa sababu kwa wingi tunasema makabuti. Ku bwinshi, kubera ko mu bwinshi tuvuga makabuti, niyo mpamvu dushyiraho lenye aho kuvuga yenye. Tuzabireba muri ngeli z'amajina, nizo zizatuma inteko z'amazina nizo zizatuma ugira Igiswahili cyiza ukivuga neza. Tajiri yule ana kabuti lenye thamani kubwa. Thamani, thamani ni agaciro. Uriya mukire, tajiri, mtu tajiri ni umuntu w'umukire.
Tajiri yule, uriya mukire, ana afite, kabuti ikoti, lenye thamani kubwa, rifite agaciro cyangwa rihenze cyangwa rifite agaciro gakomeye. Sasa tunaendelea moja kwa moja, tunaendelea moja kwa moja kuona aina nyingine za mavazi kabisa. Usikose kujiunga nasi, turaha kugira ngo tugufashe. Wigenda rero, wigenda mu bidafite agaciro, banza wigire isomo urifate, ibi bizagufasha katika maisha yako ya mustakabali ama maisha yako ya wakati ujao. Sasa hapa tuna neno kitenge. Kitenge, neno kitenge. Kitenge ni igitenge n'ubundi. Wanawake wa vijijini wanapenda kuvaa vitenge. Abagore bo mu byaro bakunda kwambara ibitenge, eh? Lakini wanawake wa mjini wanapenda kuvaa sketi fupi. Sawa? Ariko abagore bo mu mijyi bakunda kwambara amajipo magufi, sketi fupi, sketi, ijipo tuita sketi au gauni, gauni, sketi, sawa. Tuna neno hapa chupi. Chupi ni kariso mu Kiswahili. Chupi, chupi. Ni muhimu kuvaa chupi kwa kila binadamu. Ni byiza, ni iby'ingenzi, ni muhimu, ni iby'ingirakamaro kwambara ikariso ku muntu uwo ari we wese, ku kiremwa muntu icyo ari cyo cyose. Tunasema ni muhimu. Iyo uvuze ni muhimu kwenda pale, ni iby'ingenzi kujya hariya. Ni muhimu kusoma Kiswahili, ni iby'ingenzi cyangwa ni ingirakamaro kwiga Igiswahili. Ni muhimu kwenda shuleni, ama ni muhimu kuwapeleka watoto wako shuleni. Ni iby'ingenzi kujyana abana bawe ku ishuri. Ama unaweza kusema ni muhimu kufanya kazi ili kupata pesa. Ni iby'ingenzi gukora akazi kugira ngo ubone amafaranga. Ni muhimu. Iryo jambo iyo turitangije uba ushatse kuvuga ngo ni ingenzi, ni iby'ingenzi, ni ingirakamaro, ni ngombwa, ni muhimu. Aha, tuna neno hapa mkufi sasa. Chupi tumeona ni chupi ni nini? Kariso. Sasa hapa tuna neno mkufi, umukufi, tuita mkufi katika Kiswahili. Unaweza kusema shangazi aliniazima mkufi jana. Shangazi aliniazima, aliniazima. Tugahita tuvuga aliniazima, aliniazima. Iyi a ikaba ya aliniazima. Shangazi aliniazima mkufi jana. Ibi bishatse kuvuga iki? Shangazi twabonye ko ari masenge, shangazi wangu. Shangazi masenge yantije kuazima. Kuazima. Kuazima means gutiza. Hili neno ni sawa na gutiza katika Kiswahili. Katika Kinyarwanda tunasema gutiza. Masenge yantije umukufi ejo hashize. Jana, jana n'ejo hashize, kesho n'ejo hazaza. Si sawa? Juzi n'ejo bundi hashize, kesho kutwa n'ejo bundi hazaza. Ubwo ibi nabyo tuzabyiga. Tuendelee sasa na msamiati mwingine ambao unahusu aina za mavazi, ama tuendelee na aina nyingine za mavazi. Sasa hapa tuna neno kiatu. Mnaona neno kiatu? Kwa wingi tunasema viatu. Iri jambo muona kiatu, mu bwinshi tuvuga viatu. Kiatu ni urukweto cyangwa se inkweto, noneho mu bwinshi tukavuga viatu, aribyo inkweto n'ubundi. Viatu, kiatu, viatu. Unaweza kusema hiki kiatu kimezeeka sana. Uru rukweto rurashaje, kimezeeka. Kumradhi, hapa tunasema hiki kiatu kimezeeka sana. Hiki kiatu kimezeeka sana. Uru rukweto rurashaje cyane. Kuzeeka ni ugusaza k'umuntu cyane cyane cyangwa ikintu. Niyo mpamvu havamo ijambo Mzee. Mzee ni umusaza. Noneho rero Mzee anazeeka. Umusaza arasaza nyine. Kuzeeka ni gusaza.
Hiki kiatu kimezeeka sana. Aha, twende moja kwa moja na neno mtandio. Mnaona hili neno mtandio? Mtandio. Mtandio ni wa mwenda abasilamu cyane cyane bambara bahereye hano ku mutwe ukamanuka ukagera hano ku bitugu. Ni wowe twita mtandio. Cyane cyane abadamu nyine nibo bambara mtandio, ntabwo nta mugabo wambara mtandio. Unaweza kusema leta mtandio wangu niende sokoni. Ushobora kubwira umwana, mtoto wangu, leta mtandio wangu niende sokoni. Ushobora kubwira umwana uti mwana wanjye nzanira uwo wenda mu Kinyarwanda sinzi ukuntu twawita, nzanira uwo mwitero wenda, uretse ko mtandio nyine harimo itandukaniro n'umwitero wa Kinyarwanda. Leta mtandio wangu niende sokoni, nzanira uwo mwitero njehe nje ku isoko. Tuna neno tai hapa. Tai, unaona tai ni nini? Tai, tai, lakini hapa ni i moja, tunasema ni tai namna hii. Tai, unaona tai, tai ni karuvate. Unaweza kusema tengeneza tai yako vizuri bwana. Tengeneza tai yako vizuri bwana. Kutengeneza ni nko gutunganya. Kutengeneza ni kama gutunganya. Tengeneza tai yako vizuri bwana. Hii ina maana ya kwamba jaribu kurekebisha hii tai. Ama jaribu kurekebisha tai yako. Kutengeneza ni gutunganya. Tunganya neza cyangwa tunganya karuvate yawe. Tengeneza vizuri ama tengeneza tai yako vizuri bwana. Ama tengeneza vizuri tai yako bwana. Ibi byose ni kimwe. Unaweza kusema tengeneza tai yako vizuri ama tengeneza vizuri tai yako. Kongeraho ijambo bwana. Bwana ni nk'akantu ko kuvuga ngo ye mugabo, eh? Kwa kuyo tuvuga ye mugabo, bite byawe? Tunganya iki? Tunganya karuvate yawe. Sasa tuna maneno mengine ambayo yanahusu msamiati wa aina za nini? Za nguo ama za mavazi. Dufite andi magambo menshi tuzabigisha vuba aha ngaha agaragaza ubwoko bw'iki bw'imyambaro. Ndio maana sasa tunawasihi, turabingize. Kusihi ni ukwinginga, rafiki zangu. Kwinginga tunasema kusihi, ninakusihi. Tunawasihi mukurikira amasomo uko akurikirana, murebe neza niba nta masomo muri gusimbuka cyangwa ntimugende mwihuta. Fata video yawe uyirebe yose, ukurikire ibyo mwarimu yavuze. Nyuma y'igihe runaka uzaba umaze kumenya uru rurimi rwacu rw'Igiswahili. Kiswahili ni lugha ya Waafrika. Igiswahili ni ururimi rw'Abanyafurika. Ndiyo maana unapaswa kuzingatia lugha yako kabla ya kuzingatia lugha nyingine. Niyo mpamvu ugomba gufata ururimi rwawe mbere yo gufata mu mutwe izindi ndimi. Tunawashukuru sana. Vuba aha ngaha tunaenda kuunda kundi la WhatsApp. Tugiye gukora urubuga, gushyiraho urubuga rwa WhatsApp tuzajya duhuriraho twese dutanga ibitekerezo by'ukuntu twakomeza kuzamuka mu rurimi rw'Igiswahili. Asanteni sana. Izo nimero nizo muzanyandikiraho kuri WhatsApp kugira ngo dutangire kubashyira ku rubuga. Bizabafasha cyane bya bibazo mwibazaga byose, ndetse n'ukuntu twajya tubafasha tukabohereza amasomo mbere y'igihe, cyangwa se tukabereka, tukawapatia mwelekeo. Tunaweza kuwapatia nini? Mwelekeo, tukabaha noneho umuyoboro w'uko mwajya mubona amasomo mu buryo bworoshye. Tunaweza hata kuwasaidia katika kuwafundisha, dushobora no kubafasha kugenda tubigisha. Asanteni sana rafiki zangu, tunawashukuru sana. Muendelee kujifunza lugha ya Kiswahili, johari ya Waafrika. Asanteni.